E bana Po, Doto umemsikia lakini?
Yaani ndo naamka hapa kwanza asubuhi asubuhi nakutana vipu vyao wapo wote wameungana wa baba hao. Sasa hivi nataka niwaaibishe, wameanza kuvuruga ulaji wao kabisa. Yaani huko wanakoingia ni kwingine. Mimi sijawahi kutukana matajiri wao. Wao wameanza kuwavuruga matajiri wao wakanda ziwa. Nataka yaani wananiingilia kwa kasi ya 5G. Mimi naweka 10 GB kuanzia kesho au leo. Nasema ukweli. Na kuna watu nitawaaibisha.
Kati yao wawili.
Kuna watu nitawaaibisha. Na nitakusikiza voice ya mmoja alikuwa anaongea, anampigia tajiri huku anamwambia tajiri, naomba unisamehe, gari yako naleta mwenyewe. Alileta kama dereva.
Acha bana.
Tena hakumkuta tajiri.
Nani sasa?
Tajiri alikuwa ameenda Kenya. Akaambiwa peleka gari nyumbani, V8 300 wanauzia milioni 700 mpaka 800. Wanawadanganya kwamba wanafikiri hatujui. Matajiri zetu mnawadanganya, mnakula hela zao. Tena ukafanywa kama dereva ukaambiwa mke wangu atakupa hela, akakupa hela kwenye begi jeusi, unafikiri hatujui?
Acha bana. Nani sasa huyo, Doto au Mwijaku?
Hamna, mimi sijui. Anajijua alioagizwa. Anajijua vizuri kabisa. Akapeleka gari Capri Point. Ilikuwa jioni. Tena akaambiwa aende kalale Aden Paris.
Hatari.
Kazi wanayo. Sasa hivi nasema ukweli na siwataji. Aibu wataona wao.
Noma sana. Kwa
Naomba
kauli zao zimekutia moto, yani unaanza leo.
hamna, natamani kauli zao waziangalie kabla ya kuposti. Wamejaribia. Nani Dar es Salaam kukupa kukokotesha milioni 10, 2, 15? Unafikiri hatujui nani? Wamejaribia bila kujua. Sasa hivi tukija huko hatutaki shobo.